Sana Boniface Baraza. Tukisonga mbele kwamba wawakilishi wa wafanyikazi katika sekta ya elimu barani Afrika wamekashifu vikali mgomo unaoendelea wa wahadhiri. Wakizungumza jijini Nairobi Ijumaa hii, walielezea mahangaiko ya wanafunzi wakionya Kenya dhidi ya kujiunga na orodha za nchi zingine barani Afrika ambazo zinakiuka sheria za kimataifa za leba.
Mgomo uanze, tajiri amefanya kitu kimoja tu, amekimbilia kuhakikisha kwamba zile fedha kidogo zile bilioni 2.73 amehakikisha hizo amelipa, lakini ile kubwa yenyewe ambayo tunalalamikia tangu wakati huo hajaguza, bilioni 7.9 hajaguza. Pili, hajaanzisha mchakato wa majadiliano wa mkataba mpya wa 2025 hadi 2029. Tunajivunia ya kwamba wenzetu kutoka nchi mbalimbali, kutoka Tanzania, kutoka Uganda, kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kule kote wamekuja na wanatuunga mkono.
These actions not only violate ILO Conventions 87 and 98, to which most African governments are signatories, but also disrupt academic calendars, demotivate education workers, and negatively affect the learning environment of students.
Na chama cha